الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Islam, bado tuendelea na silsila ya durus Ramadhan, ikiwa siku hii ya leo tutazungumza kuhusu moja katika zawadi ambayo walopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhan, ndani ya kumi la mwisho wa Ramadhan, nao ni zawadi ya Lailatul Qadr. Kama tunavyofahamu, ndani ya usiku kumi la mwisho wa Ramadhan na ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea usiku akaufanya ni bora kuliko usiku, kuliko ni bora usiku kama huu kwa yule ambaye utampata akiwa katika ibada, ni bora kuliko yule ambaye atakayefanya ibada miezi 1000 katika usiku ambao mwingine si usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi Waislamu kujua Lailatul Qadr ni nini, fadhila zake na yale ambayo yanayotakiwa Muislamu kufanya ndani ya usiku kama huu, na ni yapi ambayo yanayopatikaniwa ndani ya usiku kama huu, na ni yapi ambayo yanayotakikaniwa, na yapi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya akatufundisha kufanya tunapopata au tunapokuwa katika masiku kama haya. Na masiku haya ni masiku ya gani, yanapatikana ndani ya kumi la mwisho katika siku gani? Kumi zima la mwisho la mwezi wa Ramadhan au ni baadhi ya siku, na alama zake ni zipi? Ndugu zangu Waislamu, haya ndio tutatarajia kuyazungumza tukiwa twafungua kikao chetu cha silsila ya durus Ramadhan kuhusu kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Hapa na shaka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fil ashr al awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghayriha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi na kuzidi kujitahidi na kujipinda ndani ya masiku haya ya kumi la mwisho wa Ramadhan kuliko anapojitahidi katika masiku mengine ya mwezi wa Ramadhan. Yani ndani ya mwezi huu wa Ramadhan alikuwa akijitahidi sana. Kwa nini? Kwa ajili ya kuiaga Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu katika kumi hili la mwisho Allah subhanahu wa ta'ala alimpa tunu ya usiku huu ambao wenye cheo ka usiku wa Lailatul Qadr. Lilailatul Qadr fadailun kathira, usiku huu wa Lailatul Qadr una fadhila nyingi. Nadhkuru minha, twataja miongoni mwa fadhila na ubora ambao unaopatikana ndani ya masiku kama huu. Fiha, ndani ya usiku huu, Kwanza kabisa, unzila alquran, ni usiku ambao ulioteremsha Quran, kitabu chetu cha Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia ya kwamba alikiteremsha katika usiku huu wa Lailatul Qadr, kikateremka jumlatan wahida, kitabu kizima kutoka Lauhil Mahfudh mpaka samau dunia. Quran iliteremka katika usiku wa Lailatul Qadr kutoka Lauhil Mahfudh mpaka katika wingu wa ulimwengu. Halafu baadaye Jibril alayhi salam akawaiwamshukishia aya za Quran Mtume sallallahu alayhi wasallam pole pole, taratibu, kwa vifungu vifungu, kwa muda wa miaka 23 wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasiba alwaqa'i wal ahdath, kutokana na matukio na mambo pindi yanapotokea masuala, Allah atakubainisha jambo, akawa Jibril kwa muda wa miaka 23 yuwateremka na Quran, akiwa mtume yuko Makka, akiwa mtume yuko Madina, akiwa mtume yuko mbalimbali. Kwa hivyo hivi ndivyo Qur'ani ambavyo ilivyoteremka. Qur'an iliteremka katika usiku wa Lailatul Qadri kwa pamoja, kwa jumla moja, kutoka Lauhil Mahfudh mpaka katika samau dunia. Kisha Jibril alayhi salam akawaiwashuka nayo taratibu kwa miaka 23 kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhila ya pili miongoni mwa fadhila za usiku wa Lailatul Qadr, hiya khairun min alf shahr, ya kwamba usiku kama huu ni bora kuliko miezi elfu, kuliko miezi elfu. Wanazuoni wakakhtalifiana maana ya kwamba khairun min alf shahr, kuliko miezi elfu. Asema Ibn Jarir at-Tabari, ashbahu al-aqwalu fi dhalika bidhahiri at-tanzil qawlu man qala, miongoni mwa kauli ambazo zimekaribia kuwa sawa, kauli ambazo ni za sawa, kauli ambayo yenye nguvu kuhusu aya hii khairun min alfi shahr, ya kwamba amalun fi lailatil qadri khairun min amali alfi shahr laysa fiha lailatul qadr. Asema kauli ambayo iko karibu na usawa au ya usawa zaidi kwa neno lake Allah aliposema khairun min alfi shahri, ni kwamba amali yoyote mtu anaifanya fi lailatul qadr, katika usiku huu wenye cheo wa Lailatul Qadr, khairun, ni bora, min amali alfi shahrin, kuliko kufanya amal au matendo miezi elfu, laisa fiha Lailatul Qadr, kuliko kufanya amal miezi elfu ambao hakuna ndani yake Lailatul Qadr. Kwa hivyo hii ndiyo maana ambayo iko karibu na ndiyo kauli ambayo al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake aliitilia nguvu ya kwamba maana ya neno lake Allah khairun min alfi shahr ni kwamba amali ambayo anayoifanya Muislamu katika usiku wa Lailatul Qadr ikaafikiwa amali ile na usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko kufanya amal katika miezi mingine ambao ndani yake hakuna usiku wa Lailatul Qadr. Fadla ya tatu, ndugu zangu Islam, li Lailatul Qadr fadailun kathira. Lailatul Qadr, usiku huu wenye cheo una fadhila nyingi. Fadhila ya tatu, tanazzalu almalaikatu warruh, wanateremka malaika katika usiku kama huu, waruhu fiha, pamoja na Jibril alayhi salam. Yani katika usiku kama huu malaika wanateremka katika ardhi pamoja na Jibril, kwa neno lake Allah aliposema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, huteremka malaika pamoja na Jibril ndani ya usiku kama huu wa Lailatul Qadri kwa idhni ya Allah, kwa idhni ya Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambao sanadi yake ni hasan, alipokea Ibn Khuzaima wa Tayalisi, asema Mtume kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadri lailatu sabi'a au at-tasi'a wa 20 wa innal malaika tilka al-laila akthar fil ardi min adadi al-hasa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Lailatul Qadr, usiku huu wenye cheo ni usiku ambao wapatikana katika masiku gani? Asema Lailatu Sabia, unapatikana katika usiku wa kuamkia tarehe 27 au tasia, au usiku ambao unaamkia tarehe 29, usiku wa kuamkia tarehe 27 na usiku wa kuamkia tarehe 29. Pengine kuna baadhi ya watu lugha hii yaweza kuwatatiza. Usiku wa kuamkia tarehe 27 ni upi? Ni tarehe 26 usiku wake kuamkia tarehe 27, na usiku wa kuamkia tarehe 29 ni tarehe 28 usiku wake kunapoamkiwa tarehe 29. Wa innal malaika tilka al-laila, na hakika malaika katika usiku kama ule, akthara fil ardh, wanakuwa ni wengi katika ardhi. Katika usiku ule wa Lailatul Qadri malaika wanakuwa ni wengi katika ardhi, min adadi alhasa, kuliko hata idadi ya vijiwe katika ardhi, vijiwe vidogo vidogo katika ardhi pia wanakuwa ni wengi katika ardhi kuliko idadi ya vijiwe vinavyopatikana katika ardhi. Leo ndugu zangu, twaona kwamba hatuwezi kuvihesabu vijiwe vilivyoko katika mtaani kwako namna vilivyo vingi, na tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyepokea Ibn Khuzaima na At-Tayalisi kwa sanad ambao ni hasan, wa innal malaika tilka al-laila akthara fil ardi min adadi al-hasa, na hakika ya malaika ndani ya usiku kama ule wanakuwa ni wengi katika ardhi kuliko hata idadi ya vijiwe. Subhanallah, majeshi ya Mwenyezi Mungu, majeshi ya Allah wako idadi ngapi ikiwa hali ni hii, namna wanapoteremka kwa wingi ndani ya usiku kama huu? Je, majeshi yake maana yake ni idadi yao ni ngapi? Nani anaweza, nani ambaye ana majeshi kama majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walillahi junudu samawati wal ard. Fadhila ya nne, ndugu zangu Waislamu, annaha salam, ndani ya usiku kama huu kuna kuwa na amani, kama Allah alivyosema salamun hiya hatta matla'i alfajr. Kuna kuwa na amani katika usiku kama huu, kuna kuwa na utulivu na amani mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wakakhtalifiana wanazuoni juu ya tafsiri ya neno hili salamun hiya hatta matla'i alfajr. Wengine baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wakasema salamun min ash-sharri kulli, kuna kuwa na amani kutokamana na shari kabisa, yani kuna kuwa hakuna shari na amani katika siku kama ule. Wala yakunu fiha illa salama, ya kwamba katika siku kama ule au katika usiku kama ule hakuna jengine isipokuwa ni salama. Waqila, na katika riwaya nyingine kukasema taslimu almalaika ala almu'minin, malaika wanawatolea salamu waumini ndani ya siku kama ule. Ndio maana ya neno lake salamun hiya hatta matla'i alfajr. Hii ni miongoni mwa kauli za baadhi ya ahlul ilmi wakisema ya kwamba maana ya salamun hiya hatta matla'i alfajri taslimu almalaika ala almu'minin, ya kwamba malaika wanapita wanakuwatolea salamu waumini. Waqila, na vile vile ikasemwa kwa baadhi ya kauli za wanazuoni maana ya neno lake Allah salamun hiya hatta matla'i alfajr, hatta matla'i alfajr ni kwamba la yastati'u ash-shaytanu fiha su, ya kwamba ndani ya usiku kama ule shaitani ndani yake hawezi kufanya maovu, hawezi kufanya maovu yoyote ndani ya usiku kama ule. Ndugu zangu, hizi ndizo miongoni mwa kauli za maulama katika kutafsiri neno lake Allah salamun hiya hatta matla'i alfajr. Kauli ya kwanza wakasema salamun min ash-sharri kulli, kuna kuwa na salama kutokamana na shari, wala yakunu fiha illa salama, wala katika usiku kama ule hakuna jengine isipokuwa ni amani. Na kauli nyingine wakasema maana ya salamun hiya hatta matla'i alfajr ya kwamba taslimu almalaika lilmu'minin ala almu'minin, Ni kule kwamba malaika wanawatolea salamu waumini, na kauli nyingine la yastati'u shaitanu fiha su, ya kwamba katika usiku kama ule, maana ya neno lake Allah katika aya hii ya kwamba shaitani katika usiku kama ule hawezi kufanya maovu yoyote. Kwa hivyo tunaona ndugu zangu Waislamu, katika miongoni mwa tafsiri za maulama ni nyingi, lakini hizi tatu ambazo tulizosoma yatosha kuonyesha kwamba ndani ya usiku kama huu kuna mambo makubwa ambayo yapitika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na ndipo pale ukamwona mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema masahaba, kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha. Kwa nini alikuwa akijitahidi? Kwa sababu ya kwamba ili naye apate kupata usiku huu wa Lailatul Qadri ambao miongoni mwa kheri zake ni hizi ambazo tulizozitaja. Fadhila ya tano, annaha lailatun mubaraka, ya kwamba usiku huu ni usiku ambao uliobarikiwa kama Allah alivyotaja katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tuliiteremsha Qur'ani hii katika usiku ambao uliobarikiwa. Asema Ibn Abbas, yani Lailatul Qadri, yani usiku ambao wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo Qur'ani iliteremka katika usiku ambao uliobarikiwa, na usiku huu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba ambaye alikuwa ni mufassir mkubwa wa Qur'an, turjumanul Qur'an, amefasiri ya kwamba Lailatul Qadri ni Lailatul Mubaraka, kinyume na baadhi ya watu ambao wanaosemea kwamba Lailatul Qadri Lailatul Mubaraka ni Lailatul Nisf min Sha'ban, ni usiku wa kuamkia tarehe 15 Sha'ban, na kauli hii haina nguvu. Fadla ya sita, fiha taqdiru maqadiru sana, miongoni mwa fadla za Lailatul Qadri fiha taqdiru maqadir as-sana, ndani ya usiku kama huu Allah anaweka makadirio ya mwaka mzima, yale makadirio na mambo ambayo yatakayotokea mwaka mzima katika mwaka ule ambao utakaokuja baada ya Lailatul Qadri, Allah anayaleta na anayaweka ndani ya usiku kama huu. Pamoja na kwamba haya hayapingani na kwamba mwanadamu ajali yake, riski yake anaandikiwa kutoa katika matumbo ya mamake. Naam, haya anaandikiwa kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba tokea yuko katika matumbo ya mamake, akisatiwa roho anaandikiwa ajali yake, riski yake, wema, muovu. Lakini makadirio haya ambayo Allah anayoyakadiria ndani ya usiku wa Lailatul Qadr si ya maisha yote, la, ni yale makadirio ya mwaka mzima yatakaojiri katika mwaka mzima, katika mwaka mzima Allah anayaweka wazi mambo kama haya katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Riski yako itakuwaje mwaka huu? Je, utakuwa hai? Je, utakufa? Je, utapatikana na ajali? Mwaka mzima huu haya yanapitishwa na kuwekwa wazi ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr, kama Allah alivyosema katika suratu Dukhan, fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku huu wa cheo yufraku kullu amrin hakim, huwekwa wazi kila jambo ambalo lililohukumiwa, huwekwa wazi kila jambo ambalo lililohukumiwa kama ajali, riski na kadhalika. Fadla ya saba, man qamaha imanan, yule ambaye atakayesimama katika usiku huu wa Lailatul Qadr hali ya kuwa ana iman wahtisaban, na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake. Atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr, umpate usiku wa Lailatul Qadr katika ibada, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Kwa hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri kwa iman, kuamini kwamba ni amri na kutaraji malipo kutoka kwa Allah, imanan ay tasdiqan biwa'di llahi, Bithawabi alayhi, kwa kuamini ahadi ya Allah ya kwamba atampa malipo, wahtisaban, na kutaka ajra peke yake, si lengo jingine, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Ahbabi fillah, haya ndiyo mambo saba miongoni mwa fadhila za Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ina fadhila nyingi, na miongoni mwake ni haya mambo saba ambayo tunayataja. Nukta ya pili katika maudhui yetu haya twazungumza istihbabu taharri Lailatul Qadr walijtihad fi al-ashr al-awakhir, kupendekezwa na kusiniwa mtu kufanya bidii kuutafuta usiku wa Lailatul Qadri pamoja na kujitahidi na ibada ndani ya kumi hili la mwisho wa Ramadhan. Kabla ya kuanza kutaja nukta kama hii, ningependa kueleza na kuweka wazi nani ambaye atakayeipata Lailatul Qadri. Lailatul Qadri atakuwa ni mwenye kuipata yule ambaye usiku huu utampitikia akiwa katika ibada, akiwa katika ibada ya Qur'an, ya adhkar, ya istighfar, ya qiyamul layli. Katika ibada yoyote itakapokupata ndani ya usiku kama huu ukaafikiwa, utakuwa wewe umeupata usiku wa Lailatul Qadr. Sawa ukawa wewe umesali salatu tarawih ndani ya usiku, ndani ya mwanzo wa usiku huu wa Lailatul Qadri, au mtu akangojea akasimama katika usehemu ya mwisho wa usiku ambao ndio bora, akaswali ukawa ni usiku wa Lailatul Qadri, atakuwa yeye ameupata Lailatul Qadr. Kuna watu huwa wana wasiwasi, wauliza, je, ikiwa mimi ninaswali tarawih ishai kwa jamaa, nkaswali tarawih na imamu na mpaka nkamaliza, halafu baadaye nkalala, usiku wa Lailatul Qadri ukapita, je, nitakuwa mimi ninaupata usiku kama huu? Naam, utakuwa unaupata, utakuwa unaupata, kwa sababu swala ya usiku yaanza kuanzia baada salati al-isha mpaka yani kabla ya adhan al-fajri, yani athani, mpaka kabla ya muadhini wa pili. Kwa hivyo kwamba kuanzia wakati huu ukasimama ukaswali wewe, sawa ni msikitini, sawa nyumbani, sawa mwanzo, sawa mwisho, pamoja na kwamba kuswali usiku mwingi ni bora zaidi kuliko kuswali mwanzo, basi utakuwa wewe insha Allah umeupata usiku huu wa Lailatul Qadr. Hadith amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Muslim kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taharrau Lailatul Qadri fil witr min al-ashr al-awakhir min Ramadan, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika siku za witri, katika siku za witri, yani utafuteni usiku huu wenye cheo katika usiku wa witri wa mwezi Ramadhan, usiku wa witri wa kumi la mwisho wa mwezi Ramadhan. Taharrau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadhan, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr katika siku za witri ya kumi la mwisho wa mwezi Ramadhan. Ni siku za witri ni siku gani? Ni usiku wa kuamkia tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27 na tarehe 26. Hizi ndizo siku za witri za kumi la mwisho wa Ramadhan. Twaambiwa kwamba tuitafuteni Lailatul Qadri sana katika siku za witri za kumi la mwisho wa mwezi Ramadhan ambazo tulizozitaja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kama Nana Aisha anavyosema katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zara, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingiliwa na kumi la mwisho wa Ramadhan shadda mizara. Nini maana ya shadda mizara? Katika lugha ya Kiarabu mizara ni tamko ambalo latokamana na izar, na izar ni kujifunga kibobwe, ni kujifunga kikoi vizuri. Na maana maulamaa hapa wa neno hili la Mtume kusema Bibi Aisha radhiallahu anha shadda mizara, maana yake ijtahada fil ibada, alikuwa akizidi kujitahidi katika ibada.
Wa'tazala an-nisa'u, na akijiepusha na wake zake, akawa halali na wake zake, akijitahidi katika ibada. Hivi ndivyo mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Kwa hivyo ndugu zangu, fursa ya wewe kuipata, mimi na wewe kuipata katika kumi la mwisho wa Ramadhani, tukawa tuko ndani yake au tukawa tutaupata, yani ni fursa adhima, yataka uithamini na uitukulie ya kwamba fursa hii ya kwamba ndiyo fursa yako ya mwisho katika maisha yako na katika umri wako. Kwani wangapi ambao tuwajua mwaka jana walioipata na mwaka huu hawakuipata, na sisi wengine na mwaka huu pengine tutaafikiwa kuipata au hatutoafikiwa, lakini tukiafikiwa huenda mwaka huu ndio wa mwisho, mwaka ujao hatutoafikiwa. Ndugu yangu Muislamu, tuzingatieni, tusipotezeni wakati wetu ndani ya masiku kama haya, kama tunavyoona ya kwamba watu wanakwenda kwenye maduka mpaka saa 8 za usiku, akija amechoka iwalala, usiku huu wampitikia, na hasara kubwa tutaona itakayompata yule ambaye atapitikiwa na usiku kama huu, wala asiafikiwe katika usiku kama huu umpate katika ibada. Ijtahada fil ibada wa'tazala an-nisa'u, alikuwa akijitahidi katika ibada, wa'tazala an-nisaa, na akijiepusha na nani? Na wake zake. Wa ahya lailahu ay sahirahu bitaa, alikuwa akikesha usiku kwa taa, usiku mzima alikuwa akikesha kwa ibada, kwa kusoma Qur'an, kwa adhkar na istighfar. Wa aiqadha ahlahu ay lis-salah, na alikuwa akiwaamsha wake zake kwa ajili ya kuswali. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya twahimizwa kila mwaka na kila siku, na bado twahimizana, kwa sababu tunaambiwa tuhimizane kwa mujibu wa Qur'an, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu zangu Waislamu, amepokea al-Imam Ibn Majah na al-Imam An-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, na akaipa daraja ya Hasan al-Imam al-Albani katika At-Targhib wat-Tarhib. Hadithi hii ambayo ilipokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, asema dakhala Ramadan, uliingia mwezi wa Ramadhan. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah, inna hadha ash-shahru qad hadarakum, hakika mwezi huu umeshawaingilia, mwezi wa Ramadhan. Wa fihi laylatun, na ndani yake kuna usiku, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi 1000, ambao haya ni sataja nyuma tafsiri ya maulama ya aya hii, yani khairun min alfi shahr. Man hurimaha, yule ambaye atakayenyimwa, faqad hurima alkhairu kullu, atakuwa amenyimwa kheri zote. Atakayenyimwa asiupate usiku huu wa Lailatul Qadri, atakuwa amenyimwa kheri zote. Wala yuhramu khairuha illa mahrumun, wala hawe ni mwenye kunyimwa kheri zake isipokuwa yule ambaye alonyimwa kheri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hii ndiyo natija ya yule ambaye Lailatul Qadri, usiku kama huu utampitikia na kumjilia katika umri, akawa yeye haukumpata katika ibada, hakuwafikiwa kuwa katika ibada na kheri. Hata yule mwanamke ambaye yuko katika haidh au katika nifas, hakuwa anaambiwa asiswali, asifunge, lakini asikose fadhila za siku kama huu. Kivipi? Alete istighfar, alete nyuradi, alete adhiya, afanye mambo ya kheri katika usiku kama huu. Usiseme ya kwamba mimi niko mwezini sifai kabisa kuswali. La, kweli hufai kuswali, lakini usiku kama huu usikupite. Kaa katika msalla wako, ulete adhkar, ulete istighfar, ulete dua, na wewe uingie katika mkumbo kama huu. Nukta ya tatu, al-a'malu al-mustahabba fi hadhihi al-laila, amali ambazo zimependekezwa na kusuniwa mtu kuzifanya ndani ya usiku kama huu. Amali gani ambazo zile zo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akizifanya na masahaba wake katika usiku wa Lailatul Qadr? Kama ilivyokuja miongoni mwa amali ambazo zimependekezwa al-i'tikaf, kufanya i'tikaf au kukaa i'tikaf, kwa hadithi Alipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Nana Aisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, alikuwa Mtume akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho la Ramadhan mpaka Allah alipomuondoa katika ulimwengu. Jambo la pili miongoni mwa amali ambazo ni sunna kuzifanya na Mtume alizifanya ndani ya masiku haya ya Laila, ndani ya usiku wa Lailatul Qadr na kumi la mwisho, qiyamu lailuha, kusimama usiku wa Lailatul Qadr imanan, kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, wahtisaban, na kutaraji manani, yani na kutaraji ajiri kutoka kwa Allah, si kwa ile nyingine. Kwa hadith ambayo tuliisoma, man qama lailatul qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Jambo la tatu ni ad-du'a, kuleta dua ni sunna katika usiku kama huu, ukithirisha dua. Na dua ambayo ilipokewa ni dua gani? Hadith aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, araait in wafaqtu lailatal qadr ma aqulu fiha, waonaje ya Rasulullah, lau Allah ataniafikia ule usiku wa Lailatul Qadr ni upate, niseme nini ndani ya usiku kama ule? Mtume akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola, hakika wewe ni mwenye kusamehe, wapenda usamehe, kwa hivyo nisamehe mimi. Jambo la mwisho, iqadhu ahluhu fi sala, yani kuwaamsha wake zako katika swala. Yani ya kwamba mtu awaamshe wake zake, ikiwa kuna nafasi ya kwenda msikitini, ende msikitini, ende na wake zake. Ikiwa nyumbani, aamshe mkewe na wanawe wasali, asende yeye msikitini akasali. La, ikiwa kuna nafasi ya kwenda, ende akasali na ahli zake na wanawe na familia yake. Ikiwa ni wakwenda yeye, ende, lakini manake awe yeye atawaamsha wake zake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku huu ni usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa usiku wenyewe ni upi na katika siku gani, halafu baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamsahaulisha na kumuondoshea katika akili yake. Kwa hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Ubada ibn Samit asema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyukhbiruna bilailati al-qadr, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuja kutuambia usiku wa Lailatul Qadr ni upi. Fatalaha rajulani, watu wawili wakateta, min almuslimin, miongoni mwa Waislamu. Faqal, akasema, kharajtu liukhbirakum bilailatil qadr, mimi nilikuwa ninatoka ili kuja kuwaambia usiku wa Lailatul Qadr ni upi. Fatalaha fulanun wa fulan, wankaja nkawakuta fulan na fulan wagombana. Farufiat, ikanyanyuliwa usiku kama ule, msijue tena. Wa asa an yakuna khairan lakum, na huenda Allah kufanya hivyo, yani kuniondoshea na kunirufaishia nisiukumbuke tena, ni kheri kwenu nyinyi. Faltamisuha, basi utafuteni usiku huu, fi tasia, katika usiku wa kuamkia tarehe 29, wasabia, na usiku wa kuamkia tarehe 27, walkhamisa, na usiku wa kuamkia tarehe 25. Hivi ndivyo ilivyo hikma yake ya kwamba ili watu wajitahidi kufanya ibada. Kinyume lau kama ungetola na usiku fulani, watu wangekuwa leo hawafanyi ibada, wangojea usiku kama ule. Ndugu zangu, tukimaliza maudhui kama haya, nukta ya kwanza, usiku huu una alama gani? Ndani yake una alama gani? Alama mbili ambazo zapatikana katika usiku kama huu. Alama ya kwanza ni hadithi aliyopokea Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na Ahmad kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hiya laylatun taliqa Balija la harra wala barida, ni usiku ambao wenye kung'ara, usiku ambao ndani yake kupatikana utulivu na hakuna joto katika usiku ule wala baridi. Hii ni alama ya kwanza miongoni mwa alama za Lailatul Qadr, lailatun taliqa balija la harra wala barida. Usiku huu ni usiku ambao kuna utulivu ndani yake, kuna amani, hakuna fujo, wang'ara. Na usiku ambao kama huu wa Lailatul Qadri, ukitaka kujua kwamba ni usiku wa Lailatul Qadri, la harra wala barida, hauna joto wala baridi, yani ya kwamba ule usiku kama ule hali ya hewa inakuwa iko kati na kati. Hii ndio alama ya kwanza. Alama ya pili, anna shamsa takhruju fi sabihatiha hamra la shi'aa laha, ya kwamba jua linatoka katika asubuhi ya usiku wa Lailatul Qadri, asubuhi yake likawa ni jekundu, halina miale. Kwa hadithi ambayo aliipokea al-Imam Muslim na Abu Daud na At-Tirmidhi kutoka kwa Zur, asema ya Abal Mundhir, alimwambia Abal Mundhir Ubay ibn Ka'b, bi ayi shay'in yu'rafu dhalika, ay Lailatul Qadr, Lailatul Qadr utaijua vipi? Akasema ya kwamba Mtume alituambia anna shamsa tatlu'u min dhalika al-yawm, ya kwamba asubuhi wa siku ile, yani ya kwamba jua linatoka, la shi'aa laha, halina miale. Kwa hivyo hizi ndizo alama mbili ambazo za Lailatul Qadri, kinyume ya kwamba watu wakiona kwamba ni nyota au ni kitu chochote. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, haya ndio yanayohusiana na usiku huu wa Lailatul Qadri na fadhila zake na yale ambayo tutakiwa tufanye. Kwa hivyo tujitahidini, fursa kama hii tunapoipata ndani ya umri wako itukulie, usipoteze, jitahidi kila Ramadhani inapokwenda kumalizika, kama walivyokuwa salaf walikuwa wakilia lifiraqihi, kwa kuondokewa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kumi la mwisho na Ramadhani kumalizika ni watu kujitahidi na kulia na kujitahidi kwa ibada na kujitahidi kuutafuta usiku kama huu, hasa katika zile siku za witri za mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ndani ya kumi la mwisho. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman wafaqa laylatul qadri. Allahumma ij'alna min alladhina yani sawfa تمن عليهم بإدراك ليلة القدر. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.